Nam, sasa tuelekee tena visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa bluu kule Zanzibar. Utakumbuka jana ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Shughuli nyingi zilifanyika katika kuelekea hayo maadhimisho jana yakaadhimishwa, na miongoni mwa shughuli muhimu ni pamoja na michuano ya Kombe la Mapinduzi. Namna gani inaleta tija na kujenga undugu, umoja na mshikamano? Malio Cheto Njedengwa leo anazungumzia hayo katika mada yetu ya siku kutoka visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Karibu Malio Cheto Njedengwa.
Asante sana Ano Masoke kutoka studio zetu za Mikocheni hapo jijini Dar es Salaam. Nimewapata vizuri kweli kweli kwa habari za hapa na pale. Nikukaribishe mtazamaji wa TBC1. Kama unaosikia kelele kwa mbali ni mchezo wa fainali kati ya Simba na Azam katika kukamilisha ile michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini leo hii nimepata bahati ya kuzungumza na Mohamed Mansur, yeye ni mkurugenzi wa kamisheni ya utalii Zanzibar. Nimeona nimtafute yeye kwa sababu atazungumza mambo mazuri zaidi, hasa faida za Kombe la Mapinduzi ambapo leo hii ndio kilele chake. Muda mchache ujao bila shaka mechi yenyewe itakuwa imeanza, na nikukumbushe tu kwamba katika mchezo wa leo basi mwenyewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, yeye mwenyewe ndio mgeni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo tunasema wale wanaosikiliza TBC Taifa waendelee kutusikiliza. Mkurugenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana, ni mkurugenzi wa masoko katika kamisheni ya utalii,
Masoko, Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Manake wewe ndio unahusika na masoko yote ya utalii na utangazaji Zanzibar.
mtangazaji. Ndio.
Cha kwanza kabisa hebu tuzungumze Kombe la Mapinduzi. Lina umuhimu gani hasa katika kujenga umoja wa Tanzania? Karibu.
Asante sana. Kwanza ni swali zuri sana ya uwepo yani Mapinduzi Cup, yani limekuwa traditional, yani kila mara limekuwa likiwepo na klabu za upande wa Tanzania bara na visiwani zimekuwa zikishiriki katika kombe hili, na kila mwaka limekuwa likishirikisha hivyo, na klabu mbalimbali zinafanikiwa kuingia fainali. Inatokea wakati mwingine klabu za Zanzibar, wakati mwingine zinatokea za bara na Zanzibar. Kwa hivyo inachangia sana kuimarisha umoja, kwamba ule muungano wetu tunashiriki vivyo kwenye kuadhimisha pamoja sherehe hizi za mapinduzi matukufu ya Zanzibar kutokea mwaka 1964 na hivi sasa hivi ni miaka 58. Kwa hivyo michezo ni mojawapo, unasema michezo ni furaha, michezo ni umoja, michezo ni uhusiano. Kwa hivyo hata unapoona hata klabu zinapocheza mpira au timu zinapocheza mpira, mwisho wa siku zinapeana mikono, zinabadilishana jezi. Kwa kadhalika na sisi tunafanya kombe hili la Mapinduzi, klabu za bara za wapi zinaposhiriki au pamoja, inakuwa ni kuimarisha ule umoja wetu kama Watanzania, kuwaunga mkono Wazanzibari kwenye kusherehekea shughuli hizo za Mapinduzi, sherehe hizo, na kuunga mkono serikali zetu zote mbili ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo mwisho wa siku kwamba aliyefungwa, aliyeshinda, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mwisho wa siku umoja unabaki pale pale, siku zinaendelea na baada ya mwaka mmoja tunakuja tena kusherehekea kwa pamoja. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa kupitia njia ya michezo kuimarisha umoja wetu kama ambavyo tunasherehekea muungano. Ni moja wapo kwamba mapinduzi na sherehe zingine za kitaifa tunakuwa tuko pamoja kwa hali na mali.
Mkurugenzi, nyinyi sasa kama watu ambao mnahusika na kutangaza soko la utalii, mmetumiaje michuano hii kuhakikisha kwamba mnawatangaza vile vivutio vya utalii ambavyo viko Zanzibar, hasa katika kisiwa cha Unguja pamoja na Pemba?
Kwa kweli tumetumia fursa hiyo, unaweza kusema vizuri, na kwa mwaka huu kwa kushirikiana na kamati ya uandaaji ya mashindano haya, sisi kamisheni ya utalii Zanzibar ambayo inashughulika na shughuli karibu zote za utalii na kushirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, tuliandaa ziara za kwenda kutembelea vivutio vya utalii kwa timu zilizoshiriki katika mashindano haya. Hatukuzipata timu zote za Pemba na Unguja, lakini kwa asilimia kubwa tuliamua sema wale wageni wetu kutoka bara, basi angalau wale wageni waone, lakini tunaamini Mungu akitujalia tunazidi kwenda mbele tutaimarisha zaidi. Kwa hiyo tutashirikisha timu zingine zaidi. Kwa hiyo mwaka huu tumezitembeza timu kwa mfano Simba walioingia fainali wametembea katika vituo vyetu vya utalii. Kwa mfano wamekwenda masehemu za kihistoria, Wamekwenda huko Nungwi kuangalia zile sehemu za fukwe, kuna aquarium zile wametembelea huko. Vile vile wametizama maeneo mengine ambayo ya kale. Wao wenyewe wamefurahia. Unaweza kuona katika kurasa zao za mitandao ya kijamii ambayo ina ufuasi wengi sasa hivi, na mitandao ya kijamii digital marketing, yani soko la kwenye mtandao huko, unaweza kuona kwamba walirusha huko na walifurahia sana.
Mitandao.
Lakini hata tulivyokwenda kwa mfano kwenye aquarium kule kuangalia wale kobe, wale kasa, wale yule kocha wao na yule msaidizi wao waliingia kwenda kuona yule, nafikiri nao walikwenda, walipitishwa maeneo hayo hayo, nao walifurahia sana, na waandishi wa habari walikuwepo, na Azam Media walikuwepo, na wengine walikuwepo, lakini Namungo nao walikuwepo, nao walifurahia, nao walirusha kwenye mitandao. Kwa hiyo tuliwaonyesha kwamba ni kuhamasisha utalii wa ndani. Kamisheni inachukua juhudi kubwa kuangalia utalii wa ndani kwamba Watanzania kupitia michezo hii, kupitia klabu hizi ni wafuasi mkubwa kuona kwamba kuja kutembelea. Bahati mbaya nzuri nasema kwamba kutoka pengine na ratiba hatukuweza kuwapata klabu ya Yanga, lakini tunaamini kwamba pengine kwa muda mwingine shirikisha klabu zote au timu zote au na michezo katika kutangaza au kuitangaza Zanzibar. Yaani jukumu kubwa ambalo sasa hivi kamisheni utalii ilikuwa nalo ni kuhakikisha utalii wa ndani licha tu wa nje na kuboresha masoko ya nje na kutafuta mapya, lakini kwa kupitia idara ya masoko kuangalia soko la ndani linakuwa hasa kutezea Tanzania bara kuna soko la watu milioni 60 na kuangalia Zanzibar bado haijajulikana zaidi. Pewa sisi serikali ni kwamba wafikie watalii 100,000 na 150,000 pengine kutoka nje mpaka ndani ili kukuza utalii huo.
Okay.
Na hivi juzi tumefanya domestic tour na Pemba tulitembelea.
Asante, asante. Asante sana mkurugenzi, hatuna muda mwingi sana, nikushukuru kwa muda wako wa dakika chache hizi. Mtazamaji wa TBC, bila shaka umemsikia mkurugenzi akizungumza umuhimu wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Kwako Ana Mwasoke studio.
Asante sana Malio Cheto Njedengwa, bila shaka mambo yataisha vizuri katika fainali za Kombe la Mapinduzi.